Suala lake yuwauliza mtu yuko kwenye sakaratul mauti. Ni uzuri mtu akiwa kwenye sakaratul mauti awe kuna mtu asema la ilaha illa Allah, lakini humwambii sema, lakini hata kumwambia sema si makosa, kwa sababu ikiwa wa kusema atasema, ikiwa si wa kusema hatosema. La ilaha illa Allah, akisema basi utanyamaza. Ukimwona amezungumza jambo jingine utasema tena wewe la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Karirini ilipata na yeye aikariri ile la ilaha illa Allah, lakini humwambii ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Haingii kwenye Uislamu, yeye tayari ni Muislamu. Utasema tu la ilaha illa Allah, kwa sababu hadithi yasema man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wala humwambii Muhammadur Rasulullah, tosha la ilaha illallah. Wakati kama ule asemao la ilaha illallah ashakubali Muhammadur Rasulullah. Sasa mtu amemwambia la ilaha illallah, pengine hawezi kusema, akinyosha kidole ni ishara kwa hii ishara hii ni sisi ni ya Mungu. Na ajabu leo nimeoneshwa kwamba fulani, angalia fulani wakubali Mungu, kwamba hata watezaji wale wakifunga mipira huinua mikono namna hii kuashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wakati tunaposema la ilaha illa Allah, na wallahi neno tamu, neno zuri, neno la itaraha, neno la fungua mishipa, neno la ondosha dhiki, neno la ondosha hamu, neno la ondosha stress, la ondosha, la kata stress, neno la ondosha fikra mbaya. Ukiwa wewe wafikiria mbaya, funga mato yako kisha sema kwa dhati la ilaha illa Allah, utaona namna gani Mwenyezi Mungu asema katika hadithi Qudsi, la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allah ndio ngome yangu, na mwenye kusema la ilaha illa Allah ameingia kwenye ngome yangu, na ingia kwenye ngome yangu siwezi kumwadhibu, simwadhibu. Khalas, ukiwa hutaki kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, kithirisha kusema la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah adkhul biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah qabla kulli shay, la ilaha illa Allah ba'da kulli shay, la ilaha illa Allah yafna kull, yabqa rabbuna wa yafna kulli shay. Peke yake atabakia, kila kitu kitakwisha. Kwa hiyo tupende kukithiri kusema la ilaha illallah, haswa kwa mgonjwa. Watu wengine enda kwa wagonjwa wakaanza kutia story, bwana najua uko hospitali lakini kile kipindi chaendelea vizuri. Kipindi gani cha kuendelea vizuri? Kipindi cha kuendelea vizuri ni cha kukumbuka akhira, ndio kipindi kizuri hicho, ni cha kujiandalia. Kwa hiyo ni uzuri kumwambia la ilaha illallah, sio ashhadu an la ilaha illallah. Kadhalika ameuliza, je, tembo la mnazi ni halali? Tembo la mnazi, tembo la mkoma, tembo la mtende. Manake tembo ambalo kwamba wajua tembo kuna aina tatu. Kuna tembo laitwa la ni asir, yani hukamuliwa, kukamuliwa. Tende, zabibu hukamuliwa, zikakamuliwa ikatoka ile juice, ile juice ikawekwa mpaka ikabadilika, ndio ikawa tembo. Wakati ikiwa ni juice ni halali, ikibadilika kuanza kuwa tembo ni haramu. Kuna tembo hugemwa, yani ile mtende ile ifanyao tende ukatwa ikawa hutoa maji, ile ifanyao nazi hukatwa ikawa hutoa maji, hufungwa chombo. Ile itoa Zikoma hukatwa ikawa hutoa maji. Wakati likitoka huwa tamu, la mnazi, la mkoma, la mtende, huwa tamu. Na ndio sisi watu wa Amu twasema tembo ni halali, kwa sababu tembo halileweshi. Linalolewesha ni shizi. Yani baada ya masaa fulani huanza kubadilika likawa utungu. Likianza kubadilika sasa ndo hapo huwa ni shizi, ukinywa la kulewesha. Lakini huku Mombasa hawana shizi, wao ni tembo tu. Ule unwa tembo, sisi la tembo ni tamu. Tembo ni tamu, kisha hubadilika likawa shizi. Shizi huwezi kulinwa, ukipewa na lina harufu mbaya. Na ndio ukaona wale wenye kunwa tembo mpaka wawe na vitu vingine mwanzo wa kunwa lile pombe. Nsieleze maelezo hayo kana ustadhi umejaribu. La, ni masomo tumeyasoma, ni maelezo tumeyaulizia. Wana tabia mpaka wapate kitoweo, mpaka wapate nyama choma ya kuteremshia, manake ni kali, ni utungu. Sasa mpaka wapate nyama choma. Wewe unaenda baa yote utaona kuna nyama choma sana, sababu lile tembo, na mpaka lipate nyama, lisipopata nyama litachoma nyama hizi yako wewe mwenyewe. Subhanallah. Sasa hula sana wale nyama, huwezi kumpata nao tembo, unwa tembo na skirimu. Shati apate nyama. Na nyama mpaka apate choma, kwa sababu ile nyama choma ikipambana na ile hukata ile ukali wa kuweza isichome nyama yake. Subhanallah, kitu Mungu amekiharamisha muna lazima. Kwa hiyo tembo la mnazi, ikiwa umeliita tembo kwa lugha ya Kiamu ni halali. Kwa lugha ya Kimombasa tembo ni inalolewesha, manake ni kwetu sisi Amu huita shizi. Hapo litakuwa ni haramu, haifai kutumia kwa sababu sasa lalewesha. Lile tembo la kali kisha labadilika tena likawa siki, likarudi kawa ni halali. Na siki huwezi, hakuna weza kunwa. Hata mlevi gani ukimpa siki utammaliza, manake itachoma maini, itachoma mafigo, itachoma mawengo, itachoma kila kitu kiliokuwa ndani. Siki hakuna weza kunywa. Wewe sikutia kidogo tu na ikabadilisha kila kitu katika harufu. Naam. Sijui kama kutakuwa kuna